Hekima ni nguvu inayokujalia kuenda kwa wakati, kufanya kwa kusudi la wakati, kutenda vema. Ndio maana ya hekima. Mtu mwenye hekima ni mtu ambaye hupuuza yote na kufanya jambo la wakati. Mimi wakati huu ni wakulima. Kwa hiyo hata akija mtu na msiba, akaja mtu na sherehe, akaja mtu sijui na nini, mimi nitasema ni wakati wangu wa kulima. Sherehe zipo tu, nitaenda nitalima. Hao wengine wataenda kwenye sherehe, wataenda kwenye misiba, wataenda kwenye yale yaliyozuka. Utakapofika wakati wa kuvuna, hao waliokwenda kwenye sherehe na kwenye misiba na kadhalika hawatakuwa na cha kuvuna kipindi mimi nina cha kuvuna. Sasa watu wanapotazama wanasema huyu aliyevuna ni mwenye hekima. Kwa hiyo Mungu akupe neema 2026 upate kujua hekima ni nini. Uende katika hekima mwaka huu, uende katika hekima, uende kwa kuzijua kwamba kuna nyakati, sio mipango ya mwanadamu, sio ninapanga nikafanye hili. Unaweza ukalipanga lakini lisiwe la wakati huo. Na ndio maana wengi wanapanga kuzaa lakini sio wakati wa Mungu kuzaa kwao. Wanapanga kuolewa lakini sio wakati wa kuolewa kwao. Wanapanga kutumika si wakati. Wanapanga kujenga wakati si wakati. Matokeo yake hata hiyo nyumba aliyoijenga inakuja kuwa zito, inamlemea, inakuwa mateso kwake. Kwa sababu wakati gani nifanye nini ndio hekima. Na shetani mara zote hutupinga tusiwe na hekima, tusijue nyakati za Mungu. Shetani hutugubika mambo mengi na kusema amua hili, hili utalifanya baadaye, amua hili, hili utalifanya baadaye. Sasa hivi unaweza ukafanya na hili, hili utalifanya baadaye. Nisikilize nikwambie, Mungu alipokuumba mambo yote ameyaweka katika nyakati. Wakati huu ataolewa, wakati huu atazaa, wakati huu atahubiri, wakati huu atalea watoto wake, wakati huu atakuwa hivi. Kila kitu Mungu amekiratibu katika nyakati. Sasa vita iliyopo kwa mwana wa Mungu, huu wakati nifanye nini? Huu wakati niwe wapi? Huu wakati nitende jambo gani? Haya mambo yaliyonizunguka ni mengi sana. Ukipishana na muda wa kimungu umekosa hekima, na hapo ndipo mwanzo wa matatizo yote utakayoyaona katika maisha yako. Wengi wanaolia mimi jamani, mimi jamani, mimi jamani, ukimfuatilia kuna wakati alipishana nao. Ulipofika wakati wa yeye kuabudu na kutafuta uso wa Mungu amjulishe cha kutenda, yeye aliangalia dunia inavyoenda, akashikamana na dunia, akapendana na dunia, dunia ikamfilisi, ikamharibu, ikaondoa uzuri wake, ikaondoa thamani. Anapokuja kuamka hana thamani, na kile kipindi cha thamani yake kimepita. Sasa anabaki anaweweseka, nishike nini, niache nini? Kwa nini? Wakati ulioamuliwa kwake hakuujua. Mungu akupe neema ya kujua nyakati na majira aliyoamuru katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unanielewa, niitike sana kwa sababu utakuwa unapokea hivi. Hakuna wakati unakuja bure. Hata hii leo haiji bure. Unaweza ukawa mtaalamu wa kula vizuri, mtaalamu wa balance diet, lakini Mungu akisema 70, alo huvuki. Kula vizuri, kunywa maji lita 5 kila siku, huvuki 70. Ni wakati Mungu anasema wewe puyanga, lakini pale tutaweka mahesabu, pale tutafanya mahesabu. Ulitumiaje muda? Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Tena ukienda hadi mstari wa 7, kabla hazijaja siku zilizo mbaya ambazo utasema mimi sina faida katika hizi, kabla sijui mvua ya mawe haijanyesha, kabla sijui hujafanya nini, mambo mengi yanasemwa, kabla hujapatwa na matatizo, kabla hujakuwa na chukizo la maisha. Kuna wakati hata maisha unayachukia. Kuna wakati hata mwili wako uliokuwa unautendesha ukahaba unaanza kuwa mzito. Mwili Unauchukia, akili inachukiwa, inachoka. Unaweza ukakaa hivi unawaza, unawaza uende toilet, yaani ndio unawaza, unawaza, unawaza mpaka unataka kujialishia huko, unawaza tu, yaani ile sasa uinuke uende toilet, mwili unakataa. Ndio nyakati hizo ambazo sasa ungetakiwa uwe na mtu, uwe mtu wa kuamua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanangu unayenisikia mimi, ukiona neema ya kufundishwa mafundisho yasiyokuomba fedha, yasiyokutaka kujichanganya na dunia, mafundisho yanayokutaka ujipambanue na kujijua na kumjua Mungu na kutembea katika Mungu, ujue kuna gharama imelipwa ya kuepuka dunia kwa gharama yoyote, ili wewe uyapate hayo mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.